Bana, mimi naomba nikuombe kitu. Sasa yani anavyozidi unajua ile nilikuwa niko kwenye tension huyu bro vipi huyu? Akaanza kama kuomba omba, bana, najua inaweza likawa jambo geni kwako, lakini fanya tu unielewe hivyo. Bana akaniambia bana, usinielewe vibaya, ila mimi nakupenda. Bwana, ndugu yangu.
Mwanaume akakutamkia mwanaume mwenzie.
Ananiambia kwamba ananipenda.
I see.
Hapana.
Hamna bwana, usiogope bwana. Unajua nikwambie kitu? Sometimes tufanye vitu kwa ajili ya kuiponya jamii yetu. Si unajua tena? Kwa hiyo kuna watu wanaotuzunguka, so
Sema mambo mwenyewe sensitive hayo mwanangu, unaweza ukajikuta unapata matatizo.
Na mtaalamu bwana, tulikubaliana bwana mara ya mwisho bwana kwamba utaongea bwana na Watanzania na Watanzania wapate kuelewa kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea kwenye hii dunia, alafu Watanzania wengi hatuamini. Sasa mimi nataka bwana ugusie bwana mara moja hapa. Nataka ugusie kidogo bwana.
Swala lenyewe zito lile, alafu lishapita lile. Lishapita, kwa hiyo halina hata haja kusema tuliongelee.
Hamna bwana, twende bwana ukagusie kidogo bwana mtaalamu. Bwana nimemkuta hapa jamaa kwenye ofisi yake hapa.
Sema nini?
Nataka tuambie kitu fulani hivi. Nataka tuambie ule mkasa ule. Alipokutana na yule mwanaume ambaye wengi hatujui kama kuna vitu ambavyo vinaendelea katika hii dunia. Ndio mtaalamu.
Sema nina vitu hapa.
Ndio.
Na jamaa kama watatu hivi wametoka kwa hivi, wameenda kunywa chai hapo nje.
Okay.
Wanarudi sio muda.
Okay.
Muda kama muda kuna nili hapa tuongee kidogo afu wakija wale jamaa itabidi unifuate siku nyingine nyumba.
Okay.
Nitakupigia simu hata kesho jioni hivi fresh. Unaweza kuja nyumbani.
Aha. Okay basi. Nakuamini bwana mtaalamu bwana.
Lakini sasa mambo ya mtandaoni au sura yangu utaificha mzee?
Tutaificha mtaalamu.
Kweli?
Swaze. Au utaificha. Lakini pia kwa sababu wewe ni mwamba hata ukionekana ina noma. Wewe uswaze, lakini mimi nitakulinda uswaze.
Huu tumemaliza hapa.
Au sio? Ndio.
Kwa hiyo watu waone namna gani tuongee basi kidogo fresh.
Ndio. Au sio? Basi poa poa. Bwana mtaalamu basi fresh au?
Au amemaliza huyu tumesha.
Kwa tunaweza tukaongea sasa hivi.
Watu tuongee kidogo.
Okay basi poa. Wewe change basi nguo zako hizo nini? Si unajua umetoka kazini kazini hapo.
Tuongee tu kwanza nikupe intro kidogo alafu
Okay.
Bana swala lenyewe limekaa hivi. Unajua hapa shughuli zetu hapa tunakutana na watu wenyewe tofauti tofauti. Wanakuja watu kutoka maeneo tofauti tofauti, tunakuwa tufahamiani, lakini jukumu letu ni kama hivyo tunatimiza, tunanyoa fresh. Bana almost kama mwezi hivi umeisha. Siku moja jioni alikuja bwana mmoja hapa ofisini kwangu bwana. Unaona? Bwana huyo alikuwa amekuja kunyoa kama kawaida. Alipokuja sasa siku hiyo bahati mbaya alikuta nina watu wengi. Kuna watu wengi sana siku hiyo. Kwa hiyo ikawa amekaa sana muda mrefu, amekaa muda mrefu, nikawa bado sijamnyoa. Alikaa almost karibu saa hivi.
Okay.
Ndio baadaye nikawa nimemnyoa. Nilipomaliza kumnyoa akanisifia sifia nini kwamba najua nini. Sema kama sema ofisi zenu huku zimejificha. Watu hatujui, lakini akaniahidi kwamba ataniunganisha kwa watu wengi sana kwa sababu yeye ni mtu mkubwa sana. Na nitanyoa vichwa vya hela ndefu.
Okay.
Na mimi nikasema fresh fresh. Akawa ametoa noti kama 10,000 hivi. Unaona? Alipotoa noti 10,000 bana. Sasa nikamwambia hebu ngoja nikajaribu kucheck change hapa maana sina change change hapa.
Oya kaka.
Oh, unaondoka mzee?
Sema hizi ndevu hujazipunguza fresh.
Ndevu mwanangu. Sema ngoja basi nigonge kidogo na yule jamaa nigonge naye.
Haina kubwa.
Sema si unatoka hivi? Wewe nenda alafu uje tutarekebisha fresh. Wewe si wa hapa mwanangu. Kwa hiyo sasa tunaendelea mzee. Sasa siku hiyo aliponiachia ile shilingi 10,000, mimi change nikajaribu kutafuta, akaniambia wachana nayo hiyo. Utakunywa maji. Mimi nilipoona shilingi 10,000 alafu nilikuwa nakata shilingi 3,000 tu ndugu yangu.
Ile 7,000 nikaona mbona kama kitonga hivi, nikatia mfukoni. Fresh fresh. Nimekaa, ikapita kama siku mbili, akawa amerudi tena ofisini bana. Akapita akasema, bana, nimepita kukupa hai, lakini hebu nipatie namba yako. Alafu wakati nitakapotaka kuja kunyoa wakati mwingine sitaki nikutane na nini na foleni. Kwa hiyo niachie namba yako, then mimi nitakuwa na kucheck na kuuliza, bana, na foleni hapo hapo ofisini kwako. Akisema hakuna, fresh, na anakuja na nikimwambia hakuna, anakuja na nyoa fresh. Basi swala likawa hivyo, nikampatia namba mimi si kama mteja tu fresh. Poa poa. Kuchukua namba tukuwasiliana kama siku tatu hivi nne, umeona? Siku kama ya tano hivi akawa amenicheki. Siku ile wakati anachukua ile namba nilisave, sababu alichukua namba yangu akatest kunipigia, nami nikawa nimesave ile namba, umeona? Kwa hiyo aliponipigia last time, ile mara ya kwanza sasa kunitafuta yeye. Aliponipigia mimi alinipigia ni kwa zangu tu niko maskani hivi. Ilikuwa jioni jioni, umeona? Akawa amenipigia tukaongea ongea, lakini haikuwa tu ni stories za kukumbushana hapa na pale, kama vile ananipa hai hivi sijui nini, umeona? Kwa tukaongea kitu cha maana, umeona? Tukaelewana chochote fresh, akaniambia bwana, nikipata time nitapita pale nije ninyoe, kwa sababu naona kama siku zimepita pita hivi, naona nywele zimeanza kuotaota. Nikamwambia fresh, haina noma, wewe karibu sana.
Ikawaje tena?
Sasa ilipofika jioni,
Ndio.
Nakumbuka siku hiyo kwa sababu ni Jumapili huwa nawahi kuondoka kidogo.
Ndio.
Kwa hiyo nikawa nimerudi mida kama ya saa 3:30 niko nyumbani pale.
Ndio.
Sasa nilikuwa nimekaa na girlfriend wangu pale. Tunapiga story moja mbili tatu hivi, si unaelewa?
Ndio.
Mara ghafla ikaingia message, mambo.
Ndio.
Sasa nikashtuka, mwanzo sikuwa nimeona kwamba aliyetuma hiyo mambo ni nani.
Ndio.
Wazo likanijia sasa, inakuwaje huyu atakuwa nani? Sasa isije kaniletea ugomvi, si unajua ile.
Ndio, ndio.
Sasa ile katika kufanya kuwa kama nimeshtuka, girlfriend wangu akaniuliza inakuwaje? Mbona umeshtuka, message gani hiyo? Ile nikawa najaribu kuzugazuga, lakini naye akawa ameng'ang'ania kwamba kutaka kujua ni message gani. Nikamwambia huyu ni bro mmoja fulani, ni mteja wangu huyu. Akasema bro, afu mteja wako then anakutumia mambo. Sasa nikawa jaribu kumuelekeza elekeza ile, nikamwambia basi hebu tujipe muda kwanza, utaelewa kwamba ni nani na wewe mwenyewe utaamini kwamba ni bro au inakuwaje. Basi mimi mwenyewe ile kwanza ile hali ya kunitumia mambo ikawa imenishtua.
Imekushtua, ndio.
Ila nikaona ngoja niendelee kuchati chati naye nione kwamba huenda labda amekosea namba au inakuwaje. Umeona? Nikamjibu poa. Vipi? Sasa nikaa namuuliza kwamba naongea na wewe ni fulani? Akaniambia ndio. Sasa mimi nikabaki na butwa, sielewi yani huyu bro imekuwaje ananitumia message kama hii? Mambo, afu bado hailishi dhamira yake ya kuendelea kunichatisha, labda niliamini labda atasema nimechanganya namba kwa bahati mbaya. Basi tukaendelea kuchati sasa. Akawa ameniuliza uko wapi?